They will have 14 days to respond.
Nayo serikali ya kaunti ya Mombasa imetangaza mabadiliko ya barabara zitakazotumiwa na madereva katika maeneo ya barabara ya kaskazini kutokana na kuanza kwa shughuli za ujenzi na ukarabati wa barabara muhimu katikati ya jiji hilo. Kupitia taarifa iliyotolewa na idara ya uchukuzi, miundo msingi na utawala, serikali ya kaunti ya Mombasa imesema kwamba shughuli hizo ni sehemu za mikakati ya kuboresha uchukuzi wa mjini, kuimarisha pia usalama barabarani na kuendeleza matumizi ya miundombinu. Mamlaka ukarabati wa barabara za mijini KURA inatarajia kesho kuanza ujenzi wa mabomba ya kupitisha maji taka na ukarabati wa barabara kwenye eneo la Quick Market, barabara Links kwenye eneo la Nyali. Sehemu hiyo ya barabara kuanzia kesho itafungwa kabisa kwa muda wa miezi 6.
County Government of Mombasa Department of Transport wishes to inform the general public of the upcoming road construction and maintenance works across key road corridors in the northern mainland of Mombasa. These projects are part of the ongoing efforts to enhance urban mobility, improve road safety, and support the shift towards sustainable transport infrastructure. The works that will be going on are by KeNHA, which is undertaking upgrades on the new Malindi Road, an essential corridor and part of the Lamu-Bagamoyo Superhighway intended to improve regional connectivity.
Tuko na askari wa kutosha kuhakikisha kwamba members of public wata travel bila shida. Tuko na watu ya county enforcement officer, na pia tunatumia ile happy hour kupunguza snarl ya magari.
Naam, kwingineko ni kwamba